Kuna siku inakuja Yesu Kristo atashuka duniani na ulimwengu mzima utanijua. Anasema ninaapa kama niishivyo. Sisi tuliookoka tumejihesabia haki, alafu tunajifanya kama vile tunafanya vitu vya ajabu ajabu, twaishi twamtukanisha Mungu. He. Mungu anaenda kuokota wapagani na ulimwengu utamjua. Anaenda kufanya, anashuka afanye mwenyewe na ulimwengu utamjua. Sisi ambaye anataka kututumia bado tunahangaika hangaika na mambo yasiyojulikana, yasiyokuwa na PO Box. Tunamwona kama vile Mungu anatakiwa kutubembeleza sisi. Uvuvio wa kuzimu unatushikilia. Nasema hivi, kuna wakati unakuja na umeshafika na uko sasa. Bwana anaenda kujitwalia watumishi wake kutoka kona ambazo hakuna mtu ataelewa umetokea wapi. Hamna. Hamna. Hamna mtu ataelewa. Anasema kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na hasira zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani. Jamani, wameona nimepigana na miungu ya Misri mara 10, nimepigana nao na wameona nimewatoa kwa mkono ulio mkuu. Alafu nyinyi mnakuja kushindana na mimi huko duniani. Mlikuwa mnahangaika na dhambi zenu kabla mjaokoka. Nimekuja mimi mwenyewe kuja kuwatoa huko duniani, nikawaingiza kwenye wokovu. Alafu mwaingia kwenye wokovu, mwajifanya kwamba mwajua, mwajifanya kwamba mwataka kuniendesha, mwajifanya kwamba mimi sipo. Na hapa kama niishivyo, ulimwengu utajawa na utukufu wangu, maana nina njia nyingi za kuokoa watu. Nyie endeleeni na upuuzi wenu mnaofanya, msiotaka kujua ya kwamba kwa nini mliokolewa. Nina haja na watu wangu. Nataka watu wangu mimi. Nataka watu wanirejelee mimi. Mumeuona utukufu wangu. Mumeona ishara za ajabu nikifanya kwenu kwenye maisha yenu. Ajabu ni kwamba watu hao hao waliookoka, hao hao wenye kushuhudia kila siku kanisani, ndio hao hao ambao ni wabishi mbele za Mungu. Sasa tunashuhudia nini? Tunasema Mungu amefanya nini? Huo ni wakati wa kumwangukia na kumwambia asante kwa sababu ulifanya hivi, na mimi Bwana nitafanya hivi. Anasema uliona utukufu wangu, ukaona na ishara zangu jangwani, nimewalisha nyinyi kwa mana. Nimewalisha. Tunatakiwa kukaa kutafakari yale ambayo Mungu anafanya kwetu. Tunapaswa kutafakari Mungu anafanya nini kwetu, ndio tutoe mawazo yetu kwenye maisha yetu, tupeleke mawazo yetu kwake. Leo kila mtu akiambiwa kwa ajili ya Mungu anaanza kufikiria nitakula nini, nitafanyaje, nitalala wapi, nitafanya nini, sijui nini na nini na nini na nini. Hamjasoma Biblia ilivyosema kwenye Mathayo, msisumbukie mtakula nini, mtavaa nini. Wako ndege wa angani wanalishwa na kuvishwa na yeye Mungu. Si zaidi ya mimi ambaye ameniumba kwa mfano wake. Huko lazima tuwapi? Tuhame. Huo ni uvuvio kutoka kwa shetani na uliobeba mafuta ya kutoka kwa shetani ambaye imebeba hasara ya maisha yangu. Yale yote ambayo nayofikiria kwamba nayatafutia faida ni hasara kwangu. Na ndio maana hatumuoni Mungu akitoa. Ndio maana hatumuoni Mungu akifanya. Amesema na taifa la Israeli, anasema na kanisa leo. Anasema, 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 nimesema, nimefanya mambo makubwa, ishara zangu nilizotenda huko Misri na huko jangwani. Pamoja na haya wamenijaribu, wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakusikiza sauti yangu. Mara ngapi hatusikii sauti yake? Sauti yake twashindwa kusikia kwa sababu ya uvuvio. Sauti yake twashindwa kusikia kwa sababu twaendeshwa na mafuta yasiyo ya Roho Mtakatifu, bali mafuta yatokayo kwa roho chafu ambaye anatupeleka katika mikondo isiyo sahihi. Wamekataa kusikia sauti zangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Hapana atakayeiona. Omba usiwe mmoja wa hao. Omba usifike katika hatua hiyo. Hiyo sio hatua nzuri. Ni Hatua mbaya sana, mbaya, na kanisa ndio inaelekea kufika hapo. Kanisa inaelekea kufika hapo sasa, wakati Mungu yuko tayari kwa ajili ya kuzalisha, alafu kanisa bado linajifanya lina mambo yao. Tunaingia hapo sasa. Angalia, tusiwe wamoja wao, tusiwe. Mwambie Bwana, moyo wangu ndio huu, moyo wangu ndio huu, moyo wangu ndio huu. Mwambie ufinyange, nifinyange Bwana, nifinyange. Asipofinyanga yeye, twafika mahali pagumu. Hakuna kitu kinanihuzunisha kama kitu ambacho ninachokifahamu, watumishi wanaoenda kufukuzwa kazi ni wengi, ni wengi. Inaniuma, lakini bado wengi hawataki kusikia. Kuna wakati natamani nipige kelele, lakini nampigia nani? Napigia mbuzi gitaa. Wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kuona utukufu wake hapa, hebu ibebe hiyo neema, usiichezee. Tembea na hiyo neema, usiichezee. Inaweza ikakugharimu, inaweza ikakugharimu. Iligharimu taifa la Israeli. Walifikiri wanaweza wakaenda tu na Mungu alivyofikiria wao. Wakati wanakaribia kufika, ndio Mungu anasema hawaingii. Aliwavumilia huko kote, na Bwana ndivyo ambavyo amefanya kwetu. Neema ya Mungu iko pamoja nasi mahali hapa. Neema ya Mungu iko pamoja nasi katika lile kusudi ambalo Mungu amesema tukalifanya. Huko na huko na huko, walioko huko na huko na huko, anataka utayari wetu. Anataka utayari wako wewe wa kukaa na yeye, kujali kwamba yeye ni Mungu na sio kufanya ninavyotaka. Kila kitu mpaka ulazimishwe kufanya. Hata kumwimbia Mungu mpaka ulazimishwe tu. Nani anakulazimisha kuongea na watu huko mtaani? Mbona wakati unasengenya unatoa sauti yako? Mbona wakati unamsema mtu unatoa sauti yako? Kwani usitoe sauti yako wakati unasema na Mungu? Mbona ukiwa mbele za Mungu unakaa kama mgonjwa? Unataka akuulize kama unaumwa? Kwani ukikaa na watu unachangamka? Maumivu ya moyo wa Mungu. Anapolitazama kanisa lake anaumia. Kwani tunakaa kama maiti tulio hai? Unamngojea nani? Wewe unamngojea nani? Yule unayemngojea hajafika bado. Ni wewe ndio unatazamwa ukamlete. Akishafika ndio utamwona Mungu akikupeleka mahali kwengine. Unamngoja nani aje akafanya? Unamngoja nani aje hapa ndani ya kanisa akaimbe? Unamngoja nani? Unamngoja nani aje hapa akapige makofi? Unamngoja nani? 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 Kama mimi siwezi kufanya hayo kwa Mungu, nawezaje kumfanya mtu akaweza kufanya hayo kwa Mungu? Uhai lazima uumbike ndani yangu kwanza. Kilio cha Mungu kwenye moyo wake. Anataka sikia sauti ya mtu mmoja. Anataka sikia sauti ya mtu mmoja. Hawa sauti yao ilikuwa inapaa kila saa wakinungunika tu. Wakinungunika tu. Na hayo ndio yaliyojaa ndani ya mioyo yetu. Kunungunika, kulalamika. Hayo utaeleza sana. Mtakaa kikundi mkielezana. Njoo sasa msifu Mungu. Huwezi tena. Utamsifuje? Hata wale wa Israeli walisema, mnatakaje tuimbe wimbo wa Bwana? Na sisi vinubi hivyo tumeshatundika hapo. Chukua kinubi chako leo. Chukua kinubi chako leo. Uanze kazi ya Bwana. Moyo ujae sifa. Moyo ujae sifa. Moyo ujae ibada, ndio uweze kumpelekea mtu mwingine. Kama Hujaweza wewe, hakuna mtu unaweza kumpelekea. Mwambie Bwana, moyo wangu ndio huu hapa. Kama unaucharaza viboko ucharaze, kama unautengeneza utengeneze. Ni mimi huyu, siwezi, nimeshindwa. Nimegundua uvuvio uliokuwa unavuviwa ndani yangu, uvivu nimekuwa nao, uvivu kwa ajili yako, kumbe ni uvuvio. Natembea na mafuta yasiyo yako, mafuta ya Roho Mtakatifu. Natembea na mafuta yasiyo yako. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanaweka ukakamavu ndani ya mtu na ushujaa. Kama mpaka usukumwe, tafuta haya mafuta yanatoka wapi. Hakuna mtu anatakiwa kukuambia ufanye nini. Unatakiwa utambue unatakiwa kufanya nini. Na kama hujui unatakiwa kufanya nini, sio mpaka mtu aje kuambia unatakiwa kufanya nini. Unatakiwa uulize natakiwa kufanya nini. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu, ni wewe Bwana. Na heshima ni wewe. Haleluya Baba. Tuko mbele zako Bwana, tunaachilia mioyo yetu kwako. Heshima zikabaki na wewe. Umesema leo huu ni ukurasa mpya umeufungua kwetu. Kama yuko mtu ambaye aliishi na uvuvio wa kutoka kuzimu bila kujua, Bwana Yesu, naomba wewe ndio tabibu wetu, ukaifanya operation ndani ya mioyo yetu. Uvuvio wa kuzimu unaweka mashaka ndani ya mioyo yetu. Uvuvio wa kuzimu unaweka kutokujiamini ndani yetu. Uvuvio wa kuzimu unaweka kushindwa kwetu. Kwa mambo mengine tu hodari, kifika kwenye mambo yako tunakuwa kama vile hatujui, kama ambaye ni wageni na sisi ni wenyeji. Naomba kwa rehema zako Bwana ukatuone siku ya leo, ukatuvushe hapa, ukatuvushe, ukatuvushe. Leo tunaomba ukatuvushe Bwana, kule tuliko hama tukatembea kusiko kufaa wewe, turejeshe kwenye nafasi zetu, turejeshe sasa. Tengeneza hatua zetu za kurejea, tengeneza hatua zetu Roho Mtakatifu za kuturejesha. Turejeshe tukasimame katika nafasi zetu, ili uweza wako ukaonekane kwetu. Tu hodari kwenye biashara zetu. Hakuna mtu anatufundisha kufanya biashara, lakini hata tukifundishwa kutembea na wewe bado hatuwezi. Tunaomba Bwana ukatujalie neema hiyo ya kusimama leo. Tuvushe hatua hii, tukiinuka hapa tukasimame kama mashujaa ambao tutaweza kuwa kioo na kielelezo, watu wakatuone wakikutazama wewe. Bwana Yesu, mahali popote tutakapokuwepo tukawe kielelezo, tukaachilie utukufu wako. Asante Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninauleta moyo wangu kwenye madhabahu yako takatifu. Najiachilia chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako. Ninapokaa mbele zako sasa, ninaanika moyo wangu hapa. Bwana Yesu, ukanitengeneze, ukanifanye kuwa chombo cha kukuheshimisha wewe katika maisha yangu na katika utumishi wangu.
Yale ambayo nilikuwa siwezi, ambayo ni kwa ajili yako, naomba Bwana ukaumbe kitu kipya ndani yangu na nikaweze kusimama. Ukaweke shauku mpya ndani yangu nikaweze kusimama. Utukufu wako ukakae na mimi, ukanisaidie kupitia Roho yako Mtakatifu kuweza kuishi kwenye kanuni zako. Na sasa nakiri mbele zako kwa kinywa changu, unaponirejesha kukaa kwenye tunda la kiasi, ukanisaidie Roho Mtakatifu nibakie hapo. Naomba neema yako ikaniwezeshe kurejea sasa, ili nikae mahali hapo na nidumu mahali hapo, maisha yangu yakakupendeze wewe. Nimekuwa natoka nje kila mara kupitia kinywa changu kwa kunena yasiyostahili, kupitia macho yangu kwa kutazama vibaya, kupitia mikono yangu kwa kugusa yasiyofaa, kupitia miguu yangu kwa kwenda na kukanyaga kusikofaa. Naomba Bwana Yesu, hata katika kusikia nimekuwa nikisikia yasiyofaa na kwa maksudi mazima nimeyafuata mwenyewe. Natubu, naomba rehema mbele zako, nikiungama yale yote niliyosema, niliyosikia, niliyoshika, nilikokwenda, niliyotazama kwa macho yangu. Naomba Bwana Yesu ukanipe neema ya kuwa na mwanzo mpya unaoumba sasa kwangu, ili maisha yangu yakakupendeze wewe. Naomba Bwana, ninapochora mstari wa kunitenganisha mimi na ufalme wa shetani, ili niendelee kukaa kwenye eneo la maisha yangu ya wokovu, mahali tunda la kiasi linapokaa, ili kila kitu nitakachofanya, nitakachosema katika maisha yangu yakawe na kiasi, ili neema yako ikaambatane nami sasa na hata milele. Kwa jina lako Kristo Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Asante. Asante.